Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye habari za biashara tutakuwa naye Godwin Mawanja, kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watafiti nchi zinazozunguka ziwa Tanganyika watakiwa kushirikiana kufanya utafiti kubaini chanzo cha kuongezeka kwa kina cha maji. Ujumbe wa wanachama 60 kutoka nchini Japan kukutana na wawekezaji wa Tanzania kujadili fursa na kuwekeza. Na katika habari za kimataifa, wabunge wa upinzani wavuruga kikao nchini Albania.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na watafiti kutoka nchi zinazozunguka ziwa Tanganyika wametakiwa kushirikiana katika kufanya utafiti ili kubaini chanzo cha kuongezeka kwa kina cha maji cha ziwa hilo ili kudhibiti hali hiyo inayoathiri mazingira. Taarifa inasomwa na Nezia Masinde.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya usimamizi wa bonde la Ziwa Tanganyika LTA Sylvain Mukanga wakati akifungua mkutano wa mawaziri wa nchi wanachama wa Ziwa Tanganyika ngazi ya wataalamu wa kujadili kuongezeka kwa kina cha maji ya Ziwa Tanganyika unaofanyika jijini Dar es Salaam. Amesisitiza kuwa mkutano huo unaowahusisha wataalamu kutoka ofisi ya makamu wa rais, wizara za kisekta na wataalamu wengine kutoka Zambia, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC uwe suluhu ya changamoto ya kujaa kwa maji katika ziwa hilo. Mukanga amesema kuwa kina cha Ziwa Tanganyika kimekuwa kikiongezeka kila mwaka kutokana na shughuli za kibinadamu zisizoendelevu ikiwemo ukataji wa miti na uvuvi haramu, hivyo ni wakati sasa wa kujadili namna bora ya kupunguza changamoto hiyo. Naye Jameson Bakuza kutoka Wizara ya Maji ametaja athari zinazotokana na kujaa kwa maji ya Ziwa Tanganyika kuwa ni kuharibika kwa miundombinu, kuharibika kwa nyumba takriban 50, eneo la Katabuka pamoja na magonjwa hatari ya mlipuko. Mkutano huo ni maandalizi ya mkutano utakaowahusisha mawaziri kutoka nchi nne zinazozunguka Ziwa Tanganyika unaotarajiwa kufanyika Oktoba 4, 2024 jijini Dar es Salaam, ambapo Tanzania itawakilishwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, ambao nao utatanguliwa na mkutano wa kamati ya ushauri wa LTA.
Shukran sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo. Jeshi la jadi maarufu Sungusungu mkoani Shinyanga limetakiwa kushirikiana na mamlaka za serikali za vijiji kuondoa kipengele cha sheria ya jadi za kuwatulija, yaani kuwatenga wananchi ama familia kutokana na kuikosea jamii, hali inayochangia ukiukwaji wa haki za binadamu na kusababisha madhara. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa kutoka mkoani Shinyanga.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anna Mringi Macha kwenye mkutano wa mwaka wa sungusungu maarufu kama Sanjo uliofanyika katika kijiji cha Manyada, kata ya Usanda, wilayani Shinyanga mkoani Shinyanga, na kulipongeza jeshi hilo kwa kudhibiti matukio ya uhalifu vijijini, huku akitaka jeshi hilo kuondoa sheria za kuwatulija wananchi wanaofanya makosa ikiwa ni adhabu, kwani kufanya hivyo ni ukiukaji wa haki za binadamu.
La kutenga mtu au kutenga familia naona kama limeanza kuota mizizi. Hili ni mateso makubwa sana. Mama mzee unakuta ametengwa, baba mzee ametengwa, ama mtu mwingine yoyote, ama familia. Hebu hili niombe mamlaka ya vijiji na nyie wasalama wenyewe mkakae, ili itakavyowezekana tuhakikishe kabisa tunalizungumza na hili tuondokane nalo.
Kupitia mkutano huo, Macha akatumia fursa ya kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ifikapo Novemba 27 mwaka huu.
Katika tarehe 27 mwezi wa 11 tunaenda kuchagua mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wake. Kwenye kijiji tunaenda kuchagua wajumbe wasiozidi 25. Vile vile kwenye kitongoji tunao wajumbe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jeshi la sungusungu kanda ya Ziwa, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Sabana Sarinja, amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujali jeshi hilo, huku mwenyekiti wa sungusungu mkoa wa Shinyanga akitolea ufafanuzi wa adhabu ya kutulija kwa wananchi.
Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa yuko karibu sana na sungusungu. Kwa hiyo rais wetu tunampongeza sana, na tunasema tupelekee hizo salamu mkuu wetu wa mkoa kwa rais wetu Samia kwamba sisi tunajisikia vizuri kwa jinsi anavyokuwa karibu na sisi, jamii ambayo inahusiana na Na sungusungu.
Sababu ya kutulija mtu, watu wanatulizwa kwa sababu waliokengeuka ndani ya jamii. Mtu anaambiwa fanye hivi, anajitenga, anafanya uhalifu. Sasa ile tutairekebisha kulingana na wakati unavyoenda, kwa sababu ya haki za binadamu. Lakini asili yetu ilikuwa mtu yeyote asiposhirikiana na wenzake lazima atulijiwe. Kutulijiwa ni maana yake anatengwa kama vile mhalifu mwingine anayewekwa lock up.
Nikiripoti kutoka hapa kwenye mkutano wa sungusungu katika kijiji cha Manyada, kata ya Usanda, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TVE.
Shukran sana Mwamvita Mkondo na taarifa hiyo kutoka Shinyanga. Wafanyabiashara ya usafirishaji wa abiria kwa njia ya pikipiki maarufu bodaboda wameshauriwa kujithamini na kuthamini kazi, kwani ni ajira ambayo wakiitumikia vizuri itawabadilishia taswira iliyojengeka katika jamii kuwa kazi hiyo haina tija. Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu anafafanua zaidi.
Ushauri huu umetolewa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Maswa katika mikutano ya hadhara inayoendelea wilayani humo, ambapo bodaboda hao wameeleza kuendesha kazi zao katika mazingira magumu licha ya kuwa kazi hiyo imekuwa ikiwaingizia kipato ili kujiendesha kiuchumi.
Bodaboda sio kitu cha uhuni. Bodaboda ni kitu ambacho kinakuokoa katika maisha. Unasomesha hata watoto wanaenda mpaka chuo kikuu. Kwa mfano kama mimi nina miaka 17 ni mwanzilishi hapa mambo ya bodaboda. Nina watoto sasa hivi wanaenda chuo Arusha.
Boda boda naishukuru sana, inatuwezesha tunapata hela ya kujikimu.
Na washauri watu wengine bodaboda waipende na waione kwamba ni kazi nyingine kama ajira zingine. Ajira ya bodaboda ni nzuri, nimejenga, nina nyumba nzuri na watoto nasomesha.
Katika kuwatia moyo wasafirishaji hao, mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi ametoa motisha ya mabati 10 kwa kijiwe cha bodaboda njia panda kwa ajili ya kuboresha mazingira wanayofanyia kazi pamoja na kuwaasa kutii sheria na kuheshimu kazi hiyo kama ajira rasmi.
Sisi binafsi kama serikali tunawaunga sana mkono vijana wenzetu wa bodaboda kwa sababu Mheshimiwa Rais alishasema wasiitwe bodaboda, waitwe maafisa nini? Usafirishaji. Lakini kazi hii imesomesha watu wengi, kazi hii inatoa ajira kwa watu wengi, na kazi hii tunaiheshimu. Hata mimi nimeendesha bodaboda kwa miaka 3 wakati nasoma chuo kikuu. Kwa hiyo tunatambua kwamba bodaboda ni watu muhimu sana katika nchi yetu, lakini wamejiajiri. Hapo unapowaona wengine wapo wenye degree, wapo wenye diploma, lakini wameoa, wanatunza familia na mambo yanaenda.
Aidha, Kihongosi akizungumza na wananchi katika mikutano ya hadhara amewakumbusha kuliendea zoezi la kupiga kura Novemba 27 kwa utulivu na amani, huku jukumu lao likiwa ni kumpigia kura kiongozi atakayewafaa.
Usimchague mtu kwa sababu anatukana sana. Chagua mtu mwenye hekima, mwenye akili, mwenye uwezo, ili akienda kwenye vikao aende akajenge hoja, asikilizwe. Usichague mtu mbishi tu wa kila kitu, atawagawanya wananchi hapa na hamtapata maendeleo. Maendeleo ya kweli yanaletwa na viongozi bora. Ukichagua vibaya utahudumiwa vibaya miaka mingapi? 5.
Ni mwendelezo wa ziara ya kusikiliza kero za wananchi katika wilaya ya Maswa, ambapo leo mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi akiwa amesikiliza na kutatua kero mbalimbali hasa katika upande wa elimu, afya, nishati, elimu pamoja na maji. Samira Yusuf, TVE.
Shukran sana Samira Yusuf na taarifa hiyo kutoka mkoani Simiyu. Kuelekea katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu, mkuu wa mkoa Mwanza Saidi Mtanda amewataka vijana mkoani humo kujitokeza na kushiriki katika kongamano la vijana lenye lengo la kuibua fursa mbalimbali za maendeleo kwa taifa. Emmanuel Meshik ameandaa taarifa zaidi.
Mtanda ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ujio wa mbio za Mwenge mkoani Mwanza, ikiwa ni pamoja na kilele cha Mwenge wa Uhuru unaotarajiwa kuzimwa mkoani Mwanza.
Tarehe 14 itakuwa ni hitimisho la mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Maadhimisho hayo yatafanyika mkoani Mwanza na mgeni rasmi wa maadhimisho hayo atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunatarajia maadhimisho hayo yafanyike katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hivyo ninatoa wito kwa wanamwanza na Watanzania wote kwa ujumla basi waweze kujitokeza uwanja wa CCM Kirumba tarehe 14 ya mwezi wa 10 kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kilele cha maadhimisho ya uzimaji mwenge kitaifa, lakini pia kilele hicho kitaambatana na maadhimisho au kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa aliyefikisha umri wa miaka 25 toka alipoiaga dunia. Kwa hiyo ni kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere.
Aidha, Mtanda ameendelea kusema kuwa Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kufika mkoani Mwanza Oktoba 6 mwaka huu, ambapo utazindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo 58 yenye thamani ya shilingi bilioni 99.3.
Kwa hiyo nimewaita wanahabari leo kuwajulisha rasmi kwamba Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 unatarajia kuingia mkoani Mwanza tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Tunatarajia kuupokea Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu kutokea mkoani Geita. Na Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu wa Mwanza utapokelewa kijiji cha Nyamadoke kilichoko halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoa wa Mwanza wilayani Sengerema. Kwa hivyo tunatarajia Mwenge huu wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zote 8.
TVE Habari imezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza kuhusu kilele cha mbio za Mwenge ambacho kitafanyika katika uwanja wa Kirumba, ambapo wamesema watapata fursa kubwa ya kujiingizia kipato.
Mwenge wa Uhuru utakapokuja kuzimwa hapa Mwanza, tutapata fursa ya kufanya biashara, tutauza kwa sababu watu watakuwa wengi. Hapa tunauza miogo, tunauza maji, tunauza pipi, tunauza jojo, mahindi na kadhalika. Kwa hiyo tutauza. Yaani tunatakiwa tuuze sana kwa sababu watu watakuwa wengi.
Rais wetu kutuletea mwenge kuzimiwa hapa kwa sababu tunapata kipato kikubwa na sisi tutafanya biashara kwa wingi na watu watakuwa ni wengi kwa sababu mkoa watu wa Bukoba, Musoma, Shinyanga watakuwa wako Mwanza hapa. Kiufupi serikali nzima itakuwa iko hapa. Kwa tutafurahi sana kwa sababu bodaboda watafanya biashara, wafanya biashara machinga watakuwepo pale sehemu Kirumba. Kwa tunafurahi sana. Pia aisi daradara na pia zitapata kipato. Tunafurahi sana. Tunashukuru sana Rais kutuletea mwenge na kuzimiwa hapo. Huo unapita unaenda kuzimia mikoa mingine, safari ni zamu yetu.
Ni katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza ambapo hii leo amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ujio wa mbio za Mwenge katika mkoa wa Mwanza, ikiwa ni pamoja na kilele cha mbio za Mwenge ambacho basi kinatarajiwa kufanyika hapa mkoani Mwanza. Kutoka hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza, Emmanuel Meshak, TVE.
Shukran sana Emmanuel Meshak na taarifa hiyo. Katika hatua za kuendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma ya nishati ya umeme vijijini, serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA inatekeleza mradi wa shilingi bilioni 14.56 wa kusambaza umeme katika vitongoji 135 mkoani Ruvuma utakaonufaisha kaya 4455 mkoani humo. Taarifa zaidi tuungane na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Akizungumzia mradi huo kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma katika zoezi la kumtambulisha mkandarasi aliyeshinda zabuni ya utekelezaji wa mradi huo, mhandisi msimamizi wa miradi ya umeme REA kanda ya Kusini, Mhandisi Deogratus Nagu, amesema mradi huo unahusisha majimbo 9 ya mkoa wa Ruvuma ambapo kila jimbo litanufaika kwa vitongoji 15.
Ukiangalia hapa kwa status tuliokuwa nayo ni 53% tu ya vitongoji katika mkoa wa Ruvuma ndio vina umeme. Kwa hiyo tumeanza safari sasa. Tulishaanza hapo mwanzoni, lakini sasa nguvu baada ya kufikisha umeme katika vijiji vyote, tumeanza safari ya kupeleka umeme katika vitongoji. Na mpango ni kadiri ya upatikanaji wa fedha tuweze kumaliza kupeleka umeme katika vitongoji nchi nzima ikiwepo mkoa wa Ruvuma kwa haraka kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo mradi huu ambao tumekuja kumtambulisha mkandarasi una jumla ya vitongoji 135, kwa maana vitongoji 15 kwa kila jimbo la mkoa wa Ruvuma. Tuna majimbo 9 na kila jimbo limepata vitongoji 15. Sum up utapata vitongoji 135. Na mradi huu gharama yake ni takriban bilioni 14.56 za Tanzania. Na mradi huu umeanza effectively tarehe 3 Septemba mwaka huu na utekelezaji wake utatumia miezi 19, miezi 24 na unatarajia kukamilika tarehe 2 Septemba 2026.
Kwa Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed ameipongeza REA kwa kuendelea kutekeleza dhamira ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Aidha, amemsisitiza mkandarasi kuhakikisha anakamilisha miradi kwa wakati na katika ubora unaotakiwa.
Kwa hiyo tujitahidi sana kasi ya utekelezaji iwe kubwa ili wote wafikiwe kwa hawa ambao mmewakusudia. Lakini la pili, nisisitize maeneo miradi inakotekelezwa, wananchi wetu wawe waadilifu kushirikiana na wakandarasi wetu katika kutunza na kuhifadhi vifaa ili vikawafikie walengwa. Tatu, ushirikishwaji wa wananchi uwe ni kipaumbele chenu nyinyi wakandarasi.
Kwa upande wa mkandarasi ameahidi kutekeleza mradi huo kwa wakati na katika ubora unaotakiwa, huku kwa upande wa wananchi wanufaika wa mradi huo wameshukuru serikali awamu ya sita kwa kuendelea kutekeleza miradi hiyo katika maeneo wanayoishi.
So as the contractor, I make a commitment that we will complete this project within the given construction period.
Sisi wananchi tumefurahia sana, na hasa kikubwa, huduma kubwa ambayo sisi tunaitazamia mbele ya safari ni hasa juu ya kupata miradi mingine ambayo inahusiana na umeme, ikiwepo viwanda mbalimbali kama vile mashine ya kusaga.
Nikiripoti kutoka katika moja ya kitongoji ambacho kipo hapa mkoani Ruvuma ambacho kinanufaika na mradi huu wa REA, mimi ni Innocent Horomo wa TVE.
Shukran sana Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma na taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya Mpanda mkoani Katavi, Jamila Yusuf, ametoa muda wa miezi 3 kwa watendaji wa kata na vijiji kuvichukulia hatua vikundi ambavyo havitarejesha mikopo kwa 10% iliyotolewa na halmashauri awamu iliyopita. Neema Hussein ameandaa taarifa.
Ni mafunzo ya urejeshwaji wa mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri ambayo yamehusisha viongozi mbalimbali wa kata na vijiji pamoja na wakuu wa idara. Akifungua mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amewataka washiriki wa mafunzo hayo kuhakikisha vikundi ambavyo vimekopa mikopo iliyopita vinarejesha mikopo hiyo, huku akiwataka kuzingatia kiapo walichowapa kwa ajili ya mikopo mipya inayokwenda kutolewa.
Na madeni ambayo halmashauri inawadai vikundi SUGU shilingi 290,825,700. Ni fedha nyingi sana ambazo zipo huko nje ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya vikundi vingine. Sasa hapa nachoweza kuagiza kwa hizi fedha zinazodaiwa, kwanza jukumu lenu watendaji, kwa mkusanyiko huu mlioko hapa, mkitoka hapa mkavitafute hivi vikundi, vipo kwenye maeneo yenu, warejeshe. Mimi niwape muda wa miezi 3, nafikiri Disemba itakuwa imeisha. Baada ya hapo hatua za kisheria zifuatwe.
Kwa vile tulisema kwamba hatapokea mtu mwingine mkopo kama ana deni, nitoe rai kupitia hadhara yako, kupitia kikao hiki, warejeshe mikopo yao haraka sana. Tunawapenda wote, tunataka wote pia wanufaike. Kwa hiyo haraka wafanye marejesho. Tumeendelea kufuatilia mpaka hapo ilipofikia milioni 290, ilikuwa ni zaidi, wameendelea kutoa. Kwa hiyo naamini kuanzia leo watakaposikia hili watapambana kuhakikisha kwamba wanarejesha hizo pesa na hatimaye kunufaika na hizi pesa nyingi ambazo zipo za bilioni 1.
Naye afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Mpanda Irene Kileo amesema sababu kubwa ya vikundi kutorejesha mikopo ni kuchukua mkopo mkubwa kuliko uwezo wao, huku washiriki wa mafunzo wakiahidi kwenda kutumikia vyema kiapo chao kuhakikisha fedha ya serikali haipotei.
Tumejipanga, ndio maana tuko ngazi ya kata na mafunzo yanatolewa hadi ngazi ya wilaya kuhakikisha kwamba kila kikundi kinaomba mkopo kulingana na uwezo wake. Na ndio maana sasa hivi watakuwa wanatembelewa kikundi kimoja baada ya kikundi kingine, kitatembelewa kwenye miradi kuangalia, je, hicho walichokiomba kinaendana na mradi wao au ni tofauti.
Tuna majukumu, hasa jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba usalama wa pesa hizo kwa wahusika na wanufaika
Zinarejeshwa kwa mujibu wa sheria.
Lengo kubwa la mafunzo haya ambayo tumepewa ni kuhakikisha kwamba zile dosari ambazo zilikuwepo zinakwamisha utaratibu wa ukopaji na urejeshaji wa mikopo zinaweza kuondolewa.
Tunakwenda kusimamia utekelezaji sasa wa urejeshaji wale madeni kwa vile vikundi ambavyo vilikuwa vijaweza kurejesha kwa wakati.
Zaidi ya bilioni 1 imetengwa kwa ajili ya mikopo ambayo itakwenda kunufaisha makundi mbalimbali ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Nikiripoti kutoka hapa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Neema Huseni wa TVE.
Shukran sana Neema Hussein na taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa kiasi cha fedha katika mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF kimeongezeka kutoka trilioni 8.4 mwaka 2021 hadi kufikia trilioni 8.5 mwaka 2024-2025, ambapo ongezeko hilo limetokana na kuongezeka kwa idadi ya waajiri na waajiriwa katika mfuko huo. Rachel Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Masha Mshomba wakati akizungumza katika mkutano na wahariri wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini, ambapo amesema maboresho ya mfumo wa TEHAMA pia yamechangia kuongezeka kwa fedha hizo, ambapo hadi kufikia mwaka 2025 wanatarajia kufikia asilimia 82 kwenye TEHAMA ya mfuko huo. Aidha, Mshomba ameeleza kwamba maboresho hayo ya mfumo wa TEHAMA yamesaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa usumbufu wa wateja, hasa kwenda ofisi za NSSF kupata huduma, kwani wanaweza kufanya kidigitali.
Mafao tunayotoa ni mengi, yanazidi kiasi kikubwa ile michango ambayo mhusika anakuwa amechangia katika kipindi cha utumishi wake wote, na wengi huwa ni takriban ya zaidi ya mara mbili. Sasa jukumu hilo huwezi kulifanya kama hujawekeza vizuri ili kupata return ya kutosha.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uwezeshaji kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Omari Mzia amesema wameanzisha skimu ya taifa ya hifadhi ya jamii sekta isiyo rasmi, yaani National Informal Sector Scheme NISS, iliyoanzishwa mwaka 2018 yenye lengo la kuongeza wigo kwenye hifadhi ya jamii na makundi yasiyonufaika na huduma hizo.
Kwa hiyo kwanza sheria sura ya 50 ndio imetupa mandate hayo ya kuingia rasmi kwenye sekta hii sio rasmi na yenye watu wengi, Watanzania wengi wako huko. Hilo ni la kwanza. Lakini lengo lake ni nini? Ni kuongeza wigo kama nimesema awali, kuongeza unique coverage. Watanzania almost wote waingie kwenye trend hii ya hifadhi ya jamii. Lakini lengo lingine ni kusaidia juhudi za serikali kupunguza umaskini, kwa sababu hao wote wakiwa covered, maana yake mwisho wa siku tunapunguza umaskini. Kwa role kubwa ni prevention, tunaweka kinga kabla ya uzee, kwa sababu uzee kwa vyovyote vile unapunguza kipato. Kama hujajiandaa uzee, kwa vyovyote vile unapunguza kipato. Kwa hiyo ni kupunguza umaskini.
Naye mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile ameushukuru mfuko huo kwa kuwapa semina hiyo wahariri, huku akiushauri mfuko uwekeze kwenye miradi ya kimkakati pamoja na ajenda ya msingi ya uwekezaji kwa maendeleo ya nchi.
Kishaacha kwenda hawezi kuvuka kuja upande wa pili wa Muhimbili. Lakini leo kwa kweli hakuna mtu anaweza kulalamika kwamba ameshindwa kumfikisha mgonjwa hospitali. Na bei ya viwanja Kigamboni imeongezeka kwa sababu ya lile daraja. Ile ni huduma bora kabisa ambayo inastahili kuendelea kuwapo. Majuzi hapa nimesikia Mheshimiwa Rais akikutaja kwa jina ilipokuwa kuna sakata la sukari. Akasema, Masha uko wapi? Kuna miradi ya msingi sana ambayo mifuko ya hifadhi ya jamii inapaswa kujihusisha nayo. Miradi ya kimkakati. Mlikuwa na mpango wa kujenga njia 8 kutoka Dar es Salaam hadi Chalinze, kilomita 109. Sasa hivi zimeshapungua, zimebaki chache sana baada ya kuwa wamejenga hizi 35 za mwendo kasi.
Shukran sana Rachel Chacha na taarifa hiyo. Zaidi ya watoto 2000 wilayani Kongwa mkoani Dodoma wameshindwa kuhitimu masomo ya kundi la darasa la 7 mwaka huu kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kuacha masomo kutokana na mimba za utotoni, vifo, magonjwa na ndoa za utotoni. Goodluck Msola ana undani wa taarifa hii.
Wilaya hiyo ambayo bado inakabiliwa na changamoto ya ndoa za utotoni, ambapo kwa mujibu wa mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Kongwa Dr. Omari Nkulo pamoja na mtendaji wa kijiji cha Sigeli wilayani Kongwa wamesema tatizo hilo linatokana na mila na desturi, ambapo hatua walizochukua ni pamoja na kuzuia usafirishaji wa mabinti wa kazi, huku katika kijiji cha Sigeli kilichopo wilayani Kongwa wakiamua kuanzisha utaratibu wa kuomba vibali maalum kwa kila sherehe ya harusi.
Waliomaliza darasa la saba, hawa waliofanya mtihani juzi mwaka huu, hawa walianza darasa la kwanza mwaka 2018. Ukiangalia mwaka 2018 walianza darasa la kwanza wakiwa zaidi kama 10,000 11,000 hivi. Lakini waliofanya mtihani wa darasa la saba, sawa, kuna matukio mengi, kuna vifo, kuna kuhama, kuna nini, pamoja na drop out. Sasa hiyo wafanya 8,000 na kwa utakuta kuna kama 2,000 na 3,000 hivi wameacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo hizo ndoa, mimba, vifo, kuhama. Lakini ukienda kwa situation kwa form 1 mpaka form 4 unakuta situation iko hivyo hivyo, wanaoanza sio wale wanaomaliza.
Kuhusu swala la ndoa, tumeanzisha utaratibu wa kutoa vibali kwamba yeyote anayekuwa na anataka kufanya sherehe ya ndoa kabla anakuja kuchukua barua ili tuweze kupata nini ufuatiliaji kwamba je, huyo ambaye anaolewa au anayeoa wana umri gani? Naona hii utaratibu huu nadhani mimi kwangu utatusaidia sana.
Kwa upande wake, mratibu wa mtandao wa kupinga ndoa za utotoni Lilian Kimati amesema wilaya ya Kongwa pamoja na maeneo ya Tarime, Shinyanga pamoja na Nzega zimefanikiwa kupatiwa elimu ya mapambano dhidi ya mimba na ndoa za utotoni kupitia karavani ya mwaka huu, ikiwa ni katika kukabiliana na changamoto ya ndoa pamoja na mimba za utotoni.
Baada ya caravan tunatarajia pia kuendelea na uchechemuzi ngazi ya kitaifa, na hii imekuwa pia ni fundisho kwetu tukiwa kama wanamtandao, kwa sababu pia tumejifunza vitu vingi sana kupitia msafara huu kwamba bado kuna changamoto kubwa sana ya uelewa kwenye masuala ya ndoa za utotoni hususan kwenye jamii, na pia vitendo hivi bado vimekuwa ni vikubwa sana kwenye ngazi ya kijamii.
Hata hivyo, wakizungumza wilayani Kongwa mkoani Dodoma, mabinti vinara kutoka mikoa minne ambayo inaongoza kwa kuwa na takwimu za juu za mimba na ndoa za utotoni na ukeketaji wameitaka serikali kupitia wabunge kubadilisha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 hasa kipengele cha 13 na 17 ili kukabiliana na changamoto hizo.
Kuhakikisha utekelezaji wa sheria zilizopo ili kuwalinda wasichana dhidi ya ndoa za utotoni pamoja na kuongeza uwekezaji kwenye programu za muhimu zinazosaidia kuzuia na kuimaliza ndoa za utotoni. Tatu, kuchukua hatua za kushughulikia mizizi ya ndoa za utotoni ikiwemo umaskini, ukosefu wa elimu, usawa wa kijinsia pamoja na mila na desturi hatarishi.
Mtandao huo wa kupinga ndoa za utotoni umehitimisha safari ya siku 10 katika maeneo yaliyoathiriwa na ndoa, mimba pamoja na ukeketaji kwa watoto katika maeneo ambayo ni mkoa wa Mara, Shinyanga, Tabora na Dodoma ili kuchukua maoni mbalimbali juu ya mabadiliko ya sheria ya ndoa. Wakati haya yanajiri, mkoa wa Dodoma unashika nafasi ya 4 kwa kuwa na asilimia 51 ya ndoa za utotoni. Kutoka hapa katika kijiji cha Sejeli kilichopo wilayani Kongwa mkoani Dodoma, mimi ni Goodluck Msola, TVE.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT umeadhimisha kilele cha wiki yao kwa kutembelea kituo cha afya Nyankumbu kilichopo wilayani Geita, lengo likiwa ni kuwajulia hali na kuwapongeza wanawake wenzao waliokuwa wamejifungua katika kituo hicho. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza baada ya kutembelea wodi ya wazazi katika kituo hicho, katibu wa UWT kata Nyankumbu Bi Muyombo Paulo amepongeza timu ya afya ya kituo hicho kwa kuendelea kutoa huduma bora kwa akina mama wanaojifungua. Pia aliwapongeza wanawake wote waliokwenda kituoni hapo kwa ajili ya kujifungua, akisisitiza kuwa afya ya mama na mtoto ni muhimu sana.
Mama tunampenda, mama anawapenda, na ndio maana hata kituo cha afya kimeboreshwa. Pia tunampongeza mbunge wetu, diwani wetu wa kata kwa kusimamia vizuri kituo cha afya. Ndio maana sasa hivi tuna majengo mengi, tuna nafasi kubwa, sio kama zamani tulikuwa tunabanana pale. Kwa hiyo tunawapongeza sana, na pia tunafikisha salamu zao mzipokee.
Mwenyekiti wetu au rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kipenzi cha watu, anatupenda hasa kina mama, anatupenda sana na mambo mengi anatufanyia, anatujengea zahanati, anatujengea vituo vya afya, tunaenda kuwapima watoto wetu bila shida.
Tukaamua tuje tusalimiane na nyinyi pia mpate salamu za mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Nyankumbu Aileen Temba aliushukuru umoja huo kwa kuwatembelea na kuwapa faraja akina mama waliokuwa wamejifungua, huku akiwatia moyo wanachama wa UWT kuendelea na jitihada zao za kuunga mkono huduma za afya na za akina mama wanaojifungua.
Chama cha WT kata ya Nyankumbu kwa kufika hapa katika kituo cha afya Nyankumbu kuja kuwaona wazazi waliojifungua na wengine waliorudi kwenye mahudhurio ya wiki, na pia wametukuta na sisi tuko kwenye kazini, wametutia moyo, wametufariji, wametupongeza, kwa tunashukuru kwa uwepo wenu hapa.
Baadhi ya wanawake waliokuwa kituoni hapo kwa ajili ya kujifungua walishukuru Umoja wa Wanawake Tanzania na wafanyakazi wa kituo hicho kwa huduma bora ambazo wamepatiwa.
Pia tunaishukuru hospitali yetu ya Nyankumbu kwa huduma nzuri manesi wanavyotupatia. Tunawashukuru wakina mama wa UWT kwa huduma zenu nzuri, kwa upendo wenu na jinsi mlivyotuhudumia, tunawashukuru.
Tukio hili linaonesha mshikamano na hamasa ya UWT katika kujali na kuboresha afya za wanawake hususan katika nyanja ya uzazi na limepokelewa kwa pongezi nyingi na wanajamii wa Nyankumbu. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Shukran sana Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka Geita. Serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 18 katika mwaka wa fedha 2024-2025 kwa ajili ya ujenzi wa tenki la maji katika mtaa wa Msumi uliopo kata ya Mbezi, manispaa ya Ubungo, ili kumaliza changamoto ya maji kwenye eneo hilo ambalo kwa sasa serikali imechimba visima. Taarifa ya Mrisho Mapeo.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na diwani wa kata ya Mbezi Ismail Malata wakati akiwasilisha utekelezaji wa ilani ya CCM kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya kata hiyo, ambapo amesema ndani ya kata hiyo tayari serikali imejenga tenki lenye ujazo wa lita milioni 6 kwenye mtaa wa Mshikamano lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4, hivyo ujio wa tenki la Msumi itamaliza tatizo la maji. Akizungumzia suala la elimu msingi, Diwani Malata amesema kata ya Mbezi imeendelea kuwa ni kinara wa kushika nafasi ya kwanza kiwilaya baada ya kuanzisha utaratibu wa kutoa motisha kwa wanafunzi na walimu.
Katika mtaa wa Msumi, serikali kuu imechimba visima, lengo ni visima vitatu vya maji, lakini mpaka sasa kuna visima viwili na yamekwisha patikana maji safi na salama. Na visima hivi, mwenyekiti, vimechimbwa wakati tukiwa tunasubiria mradi mkubwa wa shilingi bilioni 18 utakaojengwa tenki maalum kwa ajili ya kuelekea kwenye mtaa wa Msumi, na mradi ule utaanza mwaka huu wa fedha 2024 2025.
Aidha, amezungumzia namna ambavyo ofisi yake imesimamia ujenzi wa miradi ya barabara, upatikanaji wa huduma za afya, ulinzi na usalama, pamoja na urasimishaji ardhi, ikiwa ni katika mkakati wa kuboresha maisha ya wakazi wa kata ya Mbezi.
Barabara zilizotajwa hapo juu zimetengenezwa kwa fedha kutokana na serikali kuu kupitia wakala wa barabara za miji na vijijini TARURA na TANROADS. Lakini pia kata ya Mbezi kuna barabara ambazo zimetengenezwa kwa fedha za mapato ya ndani kutoka manispaa ya Ubungo ambazo zimegharimu kiasi cha shilingi milioni 20. Barabara hizo ni kama ifuatavyo. Barabara ya Miembe Saba iko katika mtaa wa Mbezi Luis. Barabara ya Torino iko katika mtaa wa Mpigi Magoe Machimbo. Barabara ya Fabian iko mtaa wa Msakuzi Kusini. Barabara ya Kwa Paulo iko mtaa wa Msakuzi Kusini. Barabara ya Mageti iko katika mtaa wa Luisi.
Katika kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2024, kata ya Mbezi chini ya Diwani Malata imefanikiwa kupata miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 77.03 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Asante sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Ujumbe wa wanachama 60 kutoka nchini Japan kukutana na wawekezaji wa Tanzania kujadili fursa na kuwekeza.